Bila shaka uko mzima popote pale ulipo. Nikukaribishe tena darasani kwa siku nyingine, tuendelee kujifunza. Uwe na notebook yako, uwe na peni ikiwa uko katika mazingira mazuri. Ukiwa na Biblia ya Kiswahili SUV itakuwa jambo jema, na pia kama unaweza na unaelewa kwa sehemu fulani Kiingereza, basi unaweza kuwa na Biblia yako ya KJV kama ipo karibu. Itafaa. Ni study tools, ni vifaa vya kujifunzia. Siku kadhaa hapo nyuma tumekuwa tunazungumza mambo tukiangalia namna ambavyo tunaweza kuyaelewa maandiko. Tumesema na tumeweka msingi kwamba maandiko hayawezi kumaanisha leo kitu ambacho hayakumaanishwa wakati wa kuandika kwake. Kwa lugha nyingine, huwezi kuwa na maana ya maandiko leo ambayo ni tofauti na aliyokuwa anamaanisha mwandishi wakati wa kuandika kwake. Lakini pia tumesema kwamba Biblia ama vitabu hivi ambavyo tunavyo katika Biblia vinapatana katika kila hali, na ujumbe wake ni Kristo. Kiini cha maandiko yote ni Kristo, havipingani, maandiko yanapatana. Tumesema kwamba ikiwa unaona ama unakutana na mkanganyiko wowote katika maandiko, basi huo mkanganyiko si kwamba upo katika maandiko, bali upo katika ufahamu wa wewe unayesoma. Tumejifunza namna ambavyo Yesu alitofautiana na Mafarisayo katika kuelezea maandiko. Tumeona katika mifano kadhaa katika kitabu cha Injili, Mafarisayo walinukuu kutoka katika Torati, na Yesu pia alifundisha kutoka katika Torati. Maana yake Mafarisayo walifundisha watu wana wa Israeli kutoka katika Torati. Ni walimu wa Torati, ni walimu wa maandiko, scriptures, na walifundisha kutoka katika hayo. Yesu naye hakufundisha kutoka hewani, bali fundisho yake yote ilikuwa katika msingi wa maandiko matakatifu. Tukisema maandiko matakatifu kibiblia ni Mwanzo mpaka Malaki, Mwanzo mpaka Malaki, maandiko matakatifu. Kama ukuwa umesikiza audio za nyuma, basi ni vizuri ukaanza na hizo kwanza. Kwa hiyo Yesu alifundisha kutoka katika maandiko matakatifu na Mafarisayo pia walifundisha katika maandiko matakatifu. Lakini tofauti yao ni kwamba mtindo wa kuelezea maandiko wa Mafarisayo ni tofauti na mfumo ama mtindo wa kuelezea maandiko wa Yesu Kristo. The mode of explanation, the art of explanation. Didache. Kwa mtindo wa fundisho aliokuwa anautumia Kristo ndio uliotofautisha vile ambavyo anaweza kufafanua ama kuelezea maandiko ya Musa. Na tumeona kwamba wakati wote alipokuwa anafundisha, mtindo wa Yesu ni kuanzia katika Musa. Moseus Akomai au Akomai Moseus. Anaanza anasema akaanza kutoka Musa na katika manabii wote, akaanza kutoka Musa akawaeleza katika maandiko yote habari zote zilizomhusu yeye, mambo yote yaliyomhusu yeye. Kwa akaanza katika Musa na manabii wote, akawaelezea katika maandiko yote mambo yote yaliyomhusu yeye. Ndivyo anavyosema katika kitabu cha Luka sura ya 24 ule mstari wa 27. Kwa hiyo beginning, precedence, mahali ambapo alikuwa anaanzia wakati wote Yesu katika fundisha kwake ni Musa. Na pasipo hivyo hapakuwa na fundisho, yani hakuzungumza au hakufundisha nje na kuanzia Musa na manabii wote. Au tumeangalia hapo nyuma. Lakini pointi nyingine ya msingi tuliangalia tukasema kwamba Musa alisema au aliandika habari za Kristo, na Kristo wakati wote hakujitofautisha na Musa, kama wakati mwingine inaonekana kama Musa na Kristo ni tofauti. Lakini tunapojifunza vizuri tunakuja kugundua kwamba Musa aliandika habari za Kristo, na Musa aliandika habari za imani katika Kristo, na Musa katika maandiko yake ndiye msingi wa ahadi ya Mungu ya ufufuo na uzima ulio katika Kristo. Ahadi ya Roho iko katika Kristo. Doctrine ya imani ipo katika Kristo, ipo katika Musa. Doctrine ya haki ipo katika Musa. Unaanza na Musa. Musa ndio msingi wa theolojia. Musa ndiye msingi wa maandiko yote. Tulisema pia kwa kurejea tu kwa haraka kwa kujikumbusha kwamba Musa ndiye mwandishi pekee ambaye hajanukuu mahali pengine popote au kumnukuu mwandishi mwingine yeyote. Katika vitabu vyake vitano Musa yeye hakunukuu popote, lakini waandishi wengine wote wa Biblia waliandika wakinukuu au wakirejea kutoka katika maandiko ya Musa. Kwa Musa ndiye foundation, ndiye msingi. Manabii wanaandika kutoka Musa. Waandishi wa Agano Jipya, nyaraka zinaandika ama zinafundisha kutokea Musa kwenda manabii.
Yesu alipokuwepo duniani alifundisha kuanzia Musa kwenda manabii. Kwa ni mtindo ni namna, na ndio maandiko yaliyokuwepo hata katika kanisa la kwanza. Hawakuwa na kitabu cha Mathayo, hawakuwa na kitabu cha Wafilipi, hawakuwa na Kolosai wala Timoteo, walikuwa na Mwanzo mpaka Malaki. Kwa walifundisha Kristo kutoka Mwanzo mpaka Malaki. Walifundisha Injili kutoka Mwanzo mpaka Malaki. Yaani walihubiri Injili kutoka kwa kutumia vitabu hivyo. Ushahidi elegicho wa kile ambacho wa Injili ama wa Kristo unatoka katika maandiko matakatifu Mwanzo mpaka Malaki. Yesu mwenyewe alijithibitisha kwa wanafunzi wake kwamba yeye ndiye kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki. Na vyovyote vile mitume walithibitisha kweli za Injili na kweli ya kwamba Yesu Kristo ndiye Yesu Mnazareti ndiye Kristo na ndiye Masihi na mwana wa Mungu kutoka katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna namna lazima tujifunze kuyatazama maandiko katika usahihi. Kukosa kuyaangalia maandiko ama kuyasoma katika usahihi kunapelekea makosa makubwa, kunapelekea doctrine potofu, kunapelekea changamoto nyingi. Of course kunaathiri mfumo mzima wa ibada wa muamini. Na msingi wa kwanza kabisa kuelewa maandiko ni imani katika Kristo. Ni kujua kabisa kwamba maandiko yote yanafundisha Kristo. Kristo ndio center, ndio kiini cha maandiko yote. Paulo anamwambia Timotheo katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 kwamba ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kuhekimisha hata upate imani katika Kristo, hata upate wokovu ulio katika imani, ulio kwa imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo maandiko matakatifu mtu anapoyasoma anaweza kuona kwamba yana mada ya wokovu ambayo ni wokovu huo unaopatikana kwa imani katika Kristo Yesu, sio kwa matendo. Kwa mtu hawezi kusoma Torati ya Musa au akasoma vitabu vya Musa afa akaona wokovu kwa matendo ya sheria. Kimsingi maandiko matakatifu au maandiko yote yamezungumza si tu ahadi ya Mungu katika uzima, ahadi ya Mungu ya uzima katika Kristo Yesu au katika ufufuo, bali yamezungumza pia habari ya dhambi na haki. Yamezungumza pia habari ya imani na kutokuamini. Yamezungumza pia habari ya uzima na hukumu. Yamezungumza maana yake kwa maana nyingine baraka, uzima na ni baraka na laana, uzima na mauti. Kwa ni maandiko yanaeleza pande hizo zote mbili. Kwa unapoangalia maandiko ya Musa, Musa anaeleza imani, anaeleza na kutokuamini. Kile ambacho kinaonekana kama ni Musa kupingana na Kristo ni kukosa kuelewa tu. Ni maelezo ya Musa kuhusu kutokuamini. Ni maelezo ya Musa kuhusu hukumu ya kutokuamini. Sheria ama Torati haikukusudiwa kwa mtu yeyote ile wala kwa mwanadamu. Sheria iliingizwa kwa sababu ya kosa, Wagalatia 3:19. Kwa ni maelezo ya mioyo waliokuwa nayo watu wale waliokataa Injili. Musa aliwahubiri wana wa Israeli miaka 40. Aliwahubiri Kristo, aliwaonyesha Kristo, lakini walikataa. Wakasema sisi tupatie maagizo tutatenda. Kwa Musa aliandika Torati si kama kuwapa maelekezo ya namna ya kuishi, bali kuelezea hali ya mioyo yao, the state of their hearts, which was unbelief, kutokuamini. Kwa unaposoma Torati ya Musa unapaswa kuiona katika macho yaliyo sahihi. Musa hapingani na Kristo wala Kristo hapingani na Musa. Yesu mwenyewe amepambanua wazi sana. Ndio maana wakati alipofundisha alifundisha tofauti na Mafarisayo, na watu wakashangaa kwamba mbona namna yake anafundisha ni tofauti na walimu wetu. Aliwaambia kwamba watu wa kale waliwaambia kwamba usizini. Mimi nawaambia hivi. Au watu wa kale waliwaambia kwamba mchukie adui yako, mpende jirani yako. Mimi nawaambia hivi. Hakuwa anapingana na kile alichokiandika Musa, bali yeye anaeleza maana na mantiki alichokiandika Musa. Kwa Yesu anaanza mafundisho yake na anamaliza mafundisho yake katika kumwelezea kwa kutumia ama kwa kutumia Yesu maelezo ya Musa. Kwa tunaweza kusema kabisa kwamba katika background ya mafundisho ya Yesu, kitu ambacho tumekiona ni kwamba ni vitabu vitano vya Musa. Na mfano sahihi ambao tumeuona katika maelezo ya Yesu pia katika ufufuo wake kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 mstari 18, tulimalizia hapo na tukasema tutaanzia hapo. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 mstari ule wa 18. Anasema hivi. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akaja kwao. Hapa ni baada ya ufufuo. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanasema nimepewa mamlaka yote duniani, mbinguni na duniani. Ni maneno ya kuzingatia, mbinguni na duniani. Nimepewa. Anamaanisha nini kwa kusema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani? Ni vitu vya msingi kuviangalia. Sasa kitu cha msingi ambacho nataka pia kukiweka wazi wakati tunaendelea na somo hili ni kwamba vitabu vya Injili ni eyewitness account, ni maelezo ama ni taarifa ya ushahidi wa macho. Ni historical books. Ni maelezo ama journal accounts, yani kazi ambayo kama ya mwandishi wa habari, ushahidi wa macho juu ya kile ambacho walikiona na kukisikia kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu, maisha yake, huduma yake alivyotenda, lakini zaidi sana alivyokufa kwake, kuzikwa na kufufuka kwake. Kwa vitabu hivi vina dokumenti maisha ya Yesu, huduma yake, kufa kwake, kuzikwa kwake na kufufuka kwake. Kwa hiyo ni summary, sio kila kitu na sio hadithi, mambo yote. Wanakupatia overview, wanakupatia muhtasari wa mambo aliyotenda Yesu. Yohana anasema kama tungeandika mambo yote vitabu visingetosha. Unaona? Kwa wanakupa overview. Kwa unaposoma hapa anaposema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. This is a summary. Kuna mambo mengi ambayo Yesu alikuwa amewafundisha. Ni vizuri kutambua ya kwamba baada ya Yesu kufufuka alikaa na wanafunzi siku 40 akiwafundisha. Aliwafundisha siku 40 na aliwafundisha sana kuhusiana na nini? Matukio aliyokuwa yametoka kutukia, habari ya kufa kwake, kuzikwa kwake na kufufuka kwake, ambayo ndio kiini cha maandiko matakatifu, ama ndio message ya manabii, ama ndio ahadi katika maandiko matakatifu. Kwa katika matamshi ya manabii walizungumza hivyo, tuliona, tuliangalia siku za nyuma kwamba ujumbe au kile ambacho manabii walisema, ambacho aliwaambia kwamba aliwaambia wale watu, aliwaambia wale wanafunzi walikuwa wanaelekea Emausi kwamba wasio na ufahamu na wazito wa mioyo kuamini yote ambayo manabii walisema kwamba yatatimizwa, kwa maana ya kwamba habari za mateso yake na kuingia katika utukufu wake. Kwa hiyo siku 40 hizi aliwafundisha wakaelewa maana ya hicho alichokuwa amekizungumza. Maana ya hicho alikuwa amekizungumza. Kama tunakwenda pamoja. Siku 40 Yesu alikaa akiwaeleza na kuwafundisha maana ya kile alichokuwa amekizungumza. Kwa hiyo, kwa sababu maelezo haya yalikuwa katika ufufuo, inatosha kusema kwamba Mathayo alichokiandika hapo katika Mathayo 28:18 ni kinafanana kabisa na alichokiandika Luka katika account yake, ama katika eyewitness account, katika maelezo yake ama story yake kuhusiana na mambo Yesu aliyowafundisha au aliyosema baada ya kufufuka. Luka 24, Luka 24, Luka 24. Labda nikusomee Luka tena 24:27. Kwa ni muhimu kufahamu kwamba habari hii ya Yesu kuwafundisha wanafunzi wake na alichowafundisha katika summary way baada ya kufufuka kinapatikana kwenye kitabu cha Mathayo hiyo sura ya 28 mwishoni hapo, lakini pia kinapatikana kwenye kitabu cha Luka sura ya 24, na pia utakipata kwenye kitabu cha Yohana the same thing sura ile ya 20 21, na utakipata pia kwenye kitabu cha nani, cha Marko, tutaangalia. Kwa hiyo hivi vitabu vyote vya Injili vina katika kumalizia kwake vinaeleza mambo ambayo Yesu alizungumza nao na maagizo aliyatoa baada ya kufufuka na kabla ya yeye kuondoka katika mwili. Sijui kama unanipata vizuri. Kitabu cha Luka sura ya 24, Luka sura ya 24 mstari wa 27 kinasema hivi. Ngoja nisome hapa. Anasema 27, 27, oh sorry. 27, yes, hapa nafikiri nimefika. Tuanze 26. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? 27. Akaanza kutoka Musa na manabii wote. Ni shule hiyo, Bible study ya kina. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Kwa lugha nyingine, maandiko yanaposomwa pamoja ndipo unaweza ukaona ujumbe ama ukaona yalikuwa yanalenga nini ama focus yake ni nini. Unapochomoa chomoa vimistari kwenye Isaya, unachomoa kimstari kwenye Habakuki, unachomoa kwenye kimstari kwenye Zaburi, unachomoa kule kwenye Walawi, alafu unakipatia tu maelezo yako unayotaka, ni abuse of scripture, ni matumizi mabaya ya maandiko. Maandiko yanasomwa pamoja corroboratively. Yaani maana yake lazima uhusianishe maandiko, vitabu vile vilete pamoja kuweza kupata dhana ama dhima yake ama mantiki yake ni nini. Ni nini? Kwa hiyo wanazuoni wanaita kusoma ama kustudy scriptures holistically. Unachukua, unayasoma maandiko kwa pamoja, hauruki tu na kamstari kamoja ama kitabu fulani na unasema umeelewa, utakuwa umekosea sana. Kwa anasema akaanzia Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yote yalimhusu yeye. Ilikuwa ni Bible study. Ukienda sura ile ya 24 mstari wa 44 pale mbele anasema kisha akawaambia. Kwa hii ni summary nyingine kwamba hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi. Hii ni Bible study, ni summary ya Bible study ya siku nyingi sana. Sasa kisha akawaambia hayo ndiyo maneno yangu, hii ni hitimisho niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimie yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi. Sasa kama unafanya study, ukienda kwenye Torati ya Musa, ni yapi yaliyoandikiwa yatimie? Ukienda katika manabii na Zaburi, ni yapi yaliyoandikiwa kwamba lazima yatimie? Unapata picha. Kwa aliwafundisha, alidecode zile kodi, alifungua pini, alifungua mafumbo, alifungua vitu vilivyokuwa vimefichika katika Torati ya Musa, alifungua vilivyokuwa vimefichika katika manabii au ahadi iliyo katika manabii, akaweka wazi kwao, hata macho yao anasema yakafunga, anasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Kwa lugha nyingine, unaweza kuwa unasoma maandiko kwa unaona vitu vingine kabisa. Kuelewa maandiko, hiyo kufungua akili inahusisha kufungua kabisa kitu ambacho kimefunga, usione kilichokuwa siri ya maandiko. Sasa akafunua akili zao wapate kuelewa na maandiko, akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa. Kwa ujumbe wa maandiko ni kuhusu matukio matatu makubwa: mateso ya Kristo, kuzikwa na kufufuka kwake, au maana yake kwa lugha nyingine kutukuzwa kwake au kuketishwa kwake katika mkono wa kuume. Sasa ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Sasa hii verse kwa mfano, mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Ukisoma katika Agano la Kale huwezi kuikuta specifically imekaa hivyo. Kwa maana yake ni kwamba unaposoma maandiko pamoja, unayapoleta pamoja, unapata hiyo kwamba aha, kumbe mataifa watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Unaona? Kwa maandiko yanabeba message hiyo. Yanabeba message hiyo. Sijui kama unanipata. Kwa ili ni fundisho baada ya kufufuka kwake, anawaambia ama ndio maneno. Maana yake anaposema ndivyo nilivyoandika kwamba anasema haya ndio niliowaambia nilipokuwa pamoja nanyi. Maana yake ndio ulikuwa mtindo wake wa kufundisha. Aliwafundisha kuhusu hayo mambo ila walikuwa hawajapata kupambanua. Aliwaeleza kwa habari ya matukio hayo kutoka katika Musa na manabii wote, lakini hawakuweza kuelewa wala kuamini. Baada ya ufufuo anawaeleza maandiko, wanafika sehemu na kuona wazi wazi kile ambacho alikuwa anakisema. Kwa hiyo inatosha kusema kwamba katika Mathayo 28:18 Yesu alianza maelezo yake kwa wanafunzi wake katika maeneo yote kuanzia katika maandiko ya Musa, kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1:1 anasema in the beginning God created the heaven and the earth. Mwanzo 1:1 anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na ndio somo tunalotaka kutembea nalo. Kwa maana yake anaposema kwamba nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni, maana yake Yesu alianza kufundisha au alianza kusema na wanafunzi wake kuanzia katika kitabu cha Mwanzo. Alifundisha kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Na tulisema siku zilizopita kwamba Musa ana form pattern ya vocabulary, ya msamiati ama ya maneno yanayotumika ama vile vielelezo alivyotumia kwa waandishi wengine wote waliofuata. Unaposoma, unapoangalia manabii wanatumia misamiati na vielelezo alivyotumia Musa. Unapoangalia walimu katika Agano Jipya pia kuna pattern, kuna maneno yanakopwa katika vitabu vya Injili. Unaona Yesu anakopa msamiati wa Musa katika kuelezea ahadi ya Mungu ya uzima, katika kuelezea ahadi ya Mungu kukaa ndani ya mwanadamu ama sura na mfano wa Mungu, katika kuelezea ufufuo wa wafu, katika kuelezea kuachiliwa kwa roho kwa wanadamu. Unaona wanachukua kutoka katika Musa, kwa kuanzia Musa.
Kwa anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa Yesu katika kitabu cha Mathayo 24:18 pia anawafundisha wanafunzi wake kuanzia Mwanzo 1. Kwa hiyo mwandishi wa kwanza kabisa katika maandiko matakatifu kufundisha kuhusu mbingu na nchi ni Musa. Yeye ndo aliyekuwa wa kwanza kutumia maneno mbingu na nchi. Of course katika masuala ya tafsiri, kanuni za tafsiri za Biblia, kuna kitu tunaita the law of first mention, kanuni ya kutajwa kwa mara ya kwanza, kwamba neno linapokuwa limetumika katika maandiko linaangaliwa kwanza lilitamkwa wapi katika kwa mara ya kwanza. Na kimsingi kama tukizingatia kanuni hiyo, tunaona kwamba neno hili mbingu na nchi lilitamkwa kwa mara ya kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa Yesu anasema nimepewa mamlaka yote duniani, mbinguni na duniani, the heaven and the earth. Kwa Musa anafungua maandiko yake kwa kusema mbingu na nchi. Sasa ukumbuke kwamba katika kitabu cha Luka, ambapo Yesu anazungumza na wanafunzi wake, yani anazungumzia tukio hilo. Nataka hapa ikae sawa kwamba tunaposema kitabu cha Mathayo sura 28 mstari 18, alichokisema Yesu au samala ya Mathayo kuhusu alichokisema Yesu ndio ambacho Luka anakipresent kwenye sura ya 24, na ndicho ambacho Marko anakipresent kwenye sura ya 16, na ndicho ambacho Yohana anakipresent kwenye sura yake ile ya 20 kwenda 21. Maana yake wote wana dokumenti kwa maneno tu tofauti tofauti, lakini mafundisho moja la Yesu Kristo baada ya ufufuo. Sasa tusome kwa utaratibu alichosema Luka akiongelea maneno ya Yesu kutoka kwenye kitabu cha Luka sura 24 mstari wa 25 tuende mpaka 47. Nitasoma hapo na wewe uende taratibu, kwa sababu hakuna haja ya kukimbia kimbia. Kukimbia kimbia ndiko kumezalisha mambo mengi ya hovyo na ya ajabu ajabu. Tulisema kwamba lazima tujifunze kwa anaginosko, kupay attention to details, kwa makini na taarifa ambazo zimeandikwa au zilizowekwa, ili kwamba tuweze kuelewa nini kinazungumzwa. Anasema na wengine waliokuwa pamoja naye, naanzia mstari wa 24, Luka 24:24. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Akawaambia, enyi msio na ufahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu. Wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao aliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kumega mkate. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, alionyesha mikono yake na miguu yake. Alionyesha mikono yake na nini na asema baada ya kusema hayo, samahani. Na baada ya kusema hayo alionyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. 44. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu. Yapi? Kwa kuna mambo mengi. Kisha akawaambia, hayo ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote iliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote yatahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Hapo ndio kwenye Injili. Kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Sasa nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Unaona eh? Sasa nataka ufananishe na akaunti hiyo ya Mathayo 28. Sasa nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Unaona? Kwa hiyo ukiangalia Luka ameandika, hiki ni kitabu cha kwanza cha Luka. Kitabu cha pili cha Luka ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Na unaanza kuangalia pale katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza, utaona kitu ambacho anaanza nacho Luka. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, kitabu kile cha kwanza na alikuandikia Teofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unapata picha kwamba alikaa nao muda wa siku ngapi? 40, akianena nini? Mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu, akiwafundisha kutoka maandiko matakatifu habari za kufa kwake, kuzikwa kwake na kufufuka kwake. Hizo habari aliwafundisha kwa siku 40. Aliwafundisha kwa siku ngapi? 40. Kwa ni muhimu kufahamu kwamba wanafunzi wa Yesu hawakuwa wameamini habari ya ufufuo wa Yesu kabla ya ufufuo, kabla ya Kristo kufa na kufufuka. Wanafunzi wa Yesu kwa lugha nyingine walikuwa hawajaokoka, hawajazaliwa mara ya pili. Inaweza kukushangaza kidogo. Na wanafunzi wa Yesu walikuwa hawana Roho Mtakatifu mpaka Yesu alipokuwa amefufuka kutoka kwa wafu, akawafundisha Injili, akawafundisha habari ya ahadi ya Mungu. Walipoelewa na kuamini, ndipo walipozaliwa mara ya pili na kupokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwa lugha nyingine hakutolewa siku ya Pentekoste kama ambavyo inafahamika kwa muda mrefu. Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste ni jambo jingine. Lakini Roho Mtakatifu alikuwa amekwisha kuwakalia hawa mitume kabla ya siku ya Pentekoste, kwa sababu kuamini kwao kulitokea katikati ya zile siku 40 ambapo aliwafunulia maandiko wakapata kuamini kwamba ni Kristo na aliyekufa kwa ajili ya dhambi zao na kufufuka ili wao wahesabiwe haki. Nataka ujue kwamba hakuna mtu anaamini ama anaokoka pasipokuwa ameamini katika ufufuo wa wafu, wa Kristo kutoka kwa wafu. Kwa hiyo Yesu alipokuwa amesema nao kabla kuhusiana na mauti yake, hawa wanafunzi hawakuamini, na wakati mwingine walikataa na wakataka kabisa kumwepusha na mauti hiyo, kwa sababu hawakuelewa habari ya mauti yake wala kufa kwake. Na ndio hii habari alisema kwamba hata sasa ni kali na maneno mengi ya kusema nanyi, lakini hamwezi kustahimili. Nafikiri kwenye Yohana 16:12, 13. Sasa lakini atakapokuja Roho atawaeleza mambo yote na kuwatia katika kweli yote. Mambo hayo aliyosema kwamba Roho atawafunulia si mambo ya kila siku, ni matukio matatu ambayo alikuwa anakwenda Kristo kuyafanya. Habari ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Kwamba Roho atakapokuja, maana katika ufufuo wake, maana ndipo Roho anapotolewa, Roho huyo atawapa wao kuweza kuelewa maana ya mambo ambayo alisema nao na vitu ambavyo hakuweza kusema nao kwa sababu hakuweza kustahimili kwa hali na state waliokuwa nao ya mioyo. Kwa mambo hayo Roho Mtakatifu manake ni ufunuo baada ya ufufuo. Roho Mtakatifu anaweka wazi nini maana ya kifo cha Kristo, nini maana ya kuzikwa kwake siku tatu, na nini maana ya kufufuka kwake Kristo, na hayo mambo yana impact gani kwa mtu anayeamini, ama yanabadilisha vipi historia ya ulimwengu na mwanadamu. Mambo haya yanaweza kuonekana kama mambo ya kawaida sana kwamba alikufa akazikwa akafufuka, lakini ndio mambo yanayobadilisha kabisa maisha ya mtu, ama ndio mambo ambayo yanabeba kabisa kusudi la Mungu kwa mwanadamu, ama ndio mambo yanayobadilisha, yanayoleta uzao mpya ama kiumbe kipya. Kwa kuna siri kubwa katika kufa kwa Kristo, kuzikwa na kufufuka kwake, ambako kunahitaji kuelezewa kwa maandiko, na maandiko yote yamebeba hilo, si kingine. Ujumbe wa manabii ulibeba hilo. Tafiti zao na kutafuta tafuta na kuchunguza ulikuwa juu ya hilo. Walitabiri kwa habari ya mateso ya Kristo na kuingia kwake katika utukufu. Maana yake kwa lugha nyingine walitabiri kwa habari ya kanisa la wazaliwa wa kwanza, walitabiri kwa habari ya viumbe vipya vitakavyozaliwa katika ufufuo, walitabiri katika habari ya haki ya roho za wenye haki zinazokamilishwa katika ufufuo. Walitabiri kwa habari ya kukaliwa na Mungu ndani ya mtu kukaliwa na Mungu. Walitabiri kwa habari ya roho kukaa ndani ya watu. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa manabii. Kwa tunaona kwamba tunaposoma katika kitabu hiki cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 anaposema kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, ina ushahidi kabisa kwamba hii ni summary ya Mathayo juu ya zile kweli ambazo Kristo alifundisha baada ya ufufuo, alivyowafundisha wanafunzi wake kutoka katika maandiko matakatifu kwa siku 40, ambapo pia sasa akawapa mamlaka ya kwenda kuwafundisha wengine katika ulimwengu wote. Tusome hapo Mathayo 28:18, Mathayo 28:18, Mathayo 28 18 na 19 na 20 uone anachokisema. Baada ya kuwafundisha anawapa mamlaka. Hiyo ni shule ya siku 40. Usipotezwe na summary ya Mathayo ambayo inaonekana kwa mistari mitatu. Ni summary ya shule aliyowafundisha kwa siku 40. Kitabu cha Mathayo, samahani, Mathayo 28. Yes, 28. Sura 18 anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote, kwa nawapa mandate niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Unaona hiyo kitu eh? Sio kama unaona. Yaani hii kukianzia 16 hadi 18, 18 hadi 20, yani ni 16 hadi 20. Ni mistari minne, lakini ndio summary ya siku 40. Angalia huku ukitoka tu huku sura 28 inaanza na habari za yeye kufufuka, eh? Alafu na malaika na walivyokuwa wanakwenda kuchungulia kule na nini, na akasema tu na tangulia kwenda Galilaya wakutane kule. Alafu ghafla anasema maelezo haya. Kuna siku 40 hapa katika hii mistari michache, kuna siku 40 za fundisho. Angalia pia hicho kitu katika Marko sura ya 16 14, Marko sura ya 16 mstari wa 14. Marko sura ya 16 mstari wa 14. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao. Unaona summary ya Marko hiyo kukemea ina taarifa zake za kina. Akawaambia enendeni. Unaona? Yaani anatoka tu kwa mstari mmoja ambaye akawaambia enendeni. Kwa hiyo unaweza kuona kutoka 14 15 kana kwamba ni jambo la dakika moja, amewaambia tu kwamba kwa nini nyinyi hamkuamini na nini na nini? Alafu akamwambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aamini na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara zitafuatana hao waaminio kwa jina langu, watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka. Hiki kitu ukioni kwa Mathayo. Ndio maana nasema hii ni summary jinsi kila mmoja alivyoandika ushahidi wake wa macho na kusikia taarifa hizi. Kwa hiyo unaposoma tukio moja lilofanyika, ni vizuri pia kuangalia kila mwandishi wa Injili ametumia maneno yapi kusema ili kuweza kupata clear understanding. Unaweza ukaona haya maneno ya nini ya kwamba aamini na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa, hayapo hapa. Na ishara hizi zitafuatana hao waaminio kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, haziko kwa Mathayo. Watashika nyoka na hazipo. Umeona? Alafu anasema basi baada ya Bwana akachukuliwa juu mbinguni na nini na vitu vingine, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Lakini ukienda kuangalia kwenye Matendo ya Mitume unaambiwa kwamba alipaa kwenye mawingu. Sasa ndio vitu hivi vinachanganya. Unasoma mawingu unafikiria hapo anga na unaona mawingu. Lakini ukiangalia hapa Mathayo anasema akachukuliwa juu mbinguni. Sasa akachukuliwa juu mbinguni, unapaswa kuelewa terms za Biblia. Bado ukumbuke kwamba vitabu vya Injili havijaandikwa kwa lugha plain, sio ufunuo. Akachukuliwa mbinguni. Chukuliwa mbinguni wapi? Nani alimchukua mbinguni? Mbinguni ni mahali au ni wapi? Alafu anasema akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo Mathayo, Marko ina maana kana anamuona huyo Yesu huyo anakwenda amefika mbinguni. Alafu kuna viti viwili vya enzi, ameketi mkono wa kuume. Hapo pembeni kuna baba amekaa. Hapana. Maandiko yanapaswa kuelezewa. Ndio maana nasema kwamba maandiko ama vesi za Biblia sio za kunukunukuu. Vesi za Biblia zipo kwa ajili ya kuelezea. They have to be explained. Kuna paswa kuelezewa kwamba inamaanisha nini, kwa kuwa na maandiko hapa na pale na pale, kwa sababu maandiko yanafafanua maandiko, ama maandiko yanaelezea maandiko. Hauinui kichwa kama tunavyosema, kama kuku anayekunywa maji juu chini, unasema hii ina maana hii au nimepata ufunuo. Hapana, maandiko yana maana ya kwake inayopatikana katika maandiko. Kwa unachoona katika Marko 16:14 ndicho ambacho kiko katika Mathayo 24, 28, 18 hadi 20, na ndicho kiko kwa Yohana. Ngoja nikuonyeshe kwa Yohana 20, 21, 22, na ndicho tumesema kiko kwenye Luka 24:47 ambapo anasema kwamba watakuwa mashahidi na nini na nini kuanzia Yerusalemu na nini. Hebu tuende Yohana 20 pale. Yohana 20. Yohana 20. Yohana 20 anasema mstari ule wa 21 na 22. Summary ya Yohana ya mambo hayo. Anasema basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi. Unaona maneno anayotumia yeye, mimi nami nawapeleka ninyi. Nanyi akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Pokeeni Roho Mtakatifu. Hii akawavuvia kuambia pokeeni Roho Mtakatifu. Ni summary ya fundisho la Yesu la siku 40. Okay, mahali hapa patoshi kufanya uchambuzi wa mambo hayo. Ndio sababu tunakualika uje shule, uje shule. Asema wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Hapa na hapo panakuwa na changamoto. Mtu anafikiri kwamba unatoka tu nje unasema umesamehewa dhambi. Unapaswa usome maandiko holistically. Yaani usome kwa kuleta maandiko pamoja. Uelewe maana ya kusema mtakaoondolewa dhambi wameondolewa ni nini, na wote mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Unasoma katika sehemu zingine na unasoma sehemu nyingine kuona maana ya maandiko haya ni yapi, na unaunganisha na episodes ambazo ndio maelezo, nyaraka ambazo ndio maelezo ya vitabu vya Injili, maelezo ya maandiko ya Agano la Kale, kuelewa nini kilichokuwa kinazungumzwa. Kwa unaweza kaona hapo mstari wa 23 hapa hayo maagizo. Kwa hiyo maagizo ni sasa na maagizo ambayo ameyatoa kwingine. Anaposema mtakaoondolewa dhambi, kumbuka maagizo kwenye Mathayo 28. Amesema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Kwa habari ya kuwaondolea watu kwamba mtakaoondolewa dhambi, sio habari ya kwenda kusema dhambi yako imesamehewa. Ni commission ya kwenda kuhubiri Injili. Ni agizo la kwenda kupeleka ujumbe wa upatanisho. Habari ya toba na ondoleo la dhambi kwa jina la Yesu, sio kwa kuacha matendo mabaya, kwa jina la Yesu. Habari ya toba na ondoleo la dhambi kwa jina la kwamba watu wakiamini katika kazi ya msalaba wanakuwa wamesamehewa dhambi zao, wanakuwa hawana hatia tena. Tuko pamoja? Nafikiri hapo unapata kuelewa. Kwa hii ndio jinsi systematic ambayo ya kuelezea maandiko ambayo Yesu aliwakabidhi pia mitume wake ambao wanasema amewaita, ambao Paulo anasema mitume wake ambao ni manabii, aliwakabidhi. Na ndio sababu pia Yohana yeye kwa kuwa ni mmoja wale 12 wanafunzi wa Yesu ambao alikabidhiwa, walifundishwa namna ya kuelezea maandiko. Kwanza walielezewa maandiko, afu akafundishwa namna ya kuelezea maandiko. Yohana naye ambaye ni mmoja wa wale wanafunzi 12, utaona jinsi ambavyo alifundisha. Alifundisha katika vitabu vyake au katika vitabu alivyoandika baada ya ufufuo, jinsi alivyoelezea, utaona kabisa ni vile ambavyo Kristo anafundisha katika maandiko. Unapomwona Petro anasimama siku katika kitabu cha Matendo ya Mitume, anaanza kusema kwamba haya ndio mambo yaliyonenwa, anasema hii ndio anasema haya ndio, hii ndio ahadi ya Mungu kama alivyonena kwa kinywa cha nabii Yoeli. Namna ya kuelezea maandiko kutoka kwa Yoeli, namna ya kuelezea ahadi ya Mungu kutoka kwa Daudi, namna ya kuelezea maandiko kutoka kwa Musa. Hii yote walifundishwa na Yesu. Waliweza ku bring facts together, collect facts together, kusuneini. Suneini katika Greek ni kuleta facts pamoja kutoka Musa kwenye manabii, kuleta pamoja, kuleta message ya Mungu ama mpango wa Mungu ama kusudi la Mungu ama ahadi ya Mungu tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu au kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu au toka mwanzo. Sasa angalia Yohana aliyefunzwa vizuri na Yesu siku 40, jinsi ambavyo na yeye anaanza kufundisha kuanzia Musa. Yohana 1:1. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akafanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima. Aha. Kwa uzima ulikuwamo ndani ya huyo neno alikuwepo mwanzo, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Tunaanza kupata neno uzima, tunaanza kupata neno nuru, nayo nuru yang'aa gizani. Tunaanza kuona nuru, tunaanza kuona giza, wala giza halikuiweza. Wapi? Mwanzo. Mwanzo. Okay. Okay. Anaanza kusema hivyo. Lakini mstari wa 5 ndio huo ambao anasema kwamba nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Lakini ukiangalia hapa kwa wazi kabisa, Yohana anafundisha kutoka katika maelezo ya Musa kwenye kitabu cha Mwanzo. Hii hajatoa hewani, ama kama wengine wanavyosema leo kwamba walisema tu kwa roho, roho anakaa ndani yao kwa anasema maneno tunaachilia. Tunakuwa tunaambiana kwamba wewe ndiye roho, sema tu, wala usibaki na maandiko haya, usibaki na hizi habari zimeandikwa andikwa.
Hawa watu walikuwa wamejaa Roho. Yesu alikuwa amejaa Roho, lakini walifundisha kuanzia Musa. Walifunua na kueleza siri ya Mungu kuanzia Musa. Baki, kama unataka kubaki salama, mtu wa Mungu, baki na maandiko. Wewe hutakuja kuwa na roho mkuu sana anayezidi Roho Mtakatifu wa maandiko. Hutakuja kuwa na roho mwingi sana anayezidi roho aliyekuwa ndani ya Kristo. Hutakuja kuwa na roho mkubwa sana anayezidi roho aliyekuwa ndani ya mitume, ambao wao walibaki na maandiko na kuelezea ahadi za Mungu kutoka kwenye maandiko. Hawakuvuka maandiko, walisema maandiko, walitoa mausia yoyote yale kutoka katika maandiko. Waliapa maandiko kuwa authority, kuwa mamlaka juu ya mambo yote yanayohusiana na imani ama yanayohusiana na Injili. Hatuhubiri kutoka hewani. Ndugu, kaa mbali na mtu anayekuambia kwamba hubiri Kristo tu pasipo maandiko, utapotea. Mwanzo wa makosa mengi yaliyopo leo ni watu kuacha maandiko na kusema habari za ndoto zao na habari za vitu wamevipata bafuni wanaoga na vitu vya kupata sokoni ama mabarabarani na kusema huu ni ufunuo wangu, Mungu aliniambia. Unatofautishaje mapepo na roho wa Mungu ikiwa hujabaki katika scripture? Nini kinakupa wewe mamlaka ya kujua kwamba hiki nilichokisikia ni neno la Mungu ama ni neno la pepo ama ni mawazo yangu baada ya kuwa nimeshiba kande? Nini kinakutofautishia? Lazima ubaki na maandiko. Unapobaki na maandiko utabaki salama. You cannot, narudia kusema kabisa, outgrow the spirit of the Holy Scriptures. Hutakuwa kupita Roho Mtakatifu wa maandiko matakatifu. Kwa hiyo anafundisha kutoka kitabu cha Mwanzo, ambapo Mwanzo 1:1 inaanza kwa kusema Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru. Ukumbuke Yohana anataja nuru ni nani? Ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Kumbuka maelezo ya Yohana 1:1 mpaka 5. Mungu akaita nuru mchana na giza akaita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa hii temu, kuna temu ambayo Yohana anaitumia. Anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Of course imetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki logos, ambayo kwa Kiingereza inakuwa na maana ya the intent, the idea, the plan, the reason or the concept, the message or subject matter. Kwa lugha nyingine ina maana ya kusudio, wazo, mpango, sababu, idea, message, ujumbe au mada. Ndio maana ya neno logos. Lina vali katika vitu hivyo. Kwa anaposema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Anatumia neno hilo neno, ametumia neno logos katika Greek. Maana hapo mwanzo kulikuwa na mpango, kulikuwa na idea, kulikuwa na wazo, kulikuwa na concept, kulikuwa na message, kulikuwa na jambo, hoja, issue. You see? Sasa anasema ili neno kwanza, kimsingi ili neno logos lina kihistoria katika falsafa za magharibi katika hizi karne ya sita iliweza kutumiwa na mwanafalsafa mmoja alikuwa anaitwa Heraclitus, kitu kama hicho, jina kama hilo, kati ya mwaka 535 na 475, ambaye alitumia ili neno kuelezea kama kanuni ama utaratibu na maarifa, principle or order and knowledge. Kwa kimsingi, kwa undani kabisa, neno logos lina maana ya reason for writing, sababu ama kusudi la kuandika. Kwa linapotumika katika mazingira kaza kaza na kwa ile intent, ile ama unaweza kusema kusudi. Kwa mfano unataka kusema jambo, kinachofanya wewe useme lile neno, yani lile wazo, idea ama kusudio la hicho unachotaka kusema, the intent or the reason behind words au the reason for writing, sababu ya kuandika ama sababu ya nyuma ya maneno. Kwa hiyo katika context sasa hapa, maana maneno haya hautumii tu maana ya neno kwa kuangalia kwenye kamusi. Neno linakuwa linapata maana sahihi katika muktadha wake. Kwa hiyo katika muktadha wa kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 3, Yohana ametumia hili neno mara zote kwa kutumia kiwakilishi yeye. Labda nisome tena hapa uone. Yeye. Kwenye Kiingereza anatumia him. Anasema in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by him. Him, hiyo preposition, kiwakilishi him. Anasema vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye. Kwa hiyo logos anayozungumzwa hapo inarejea kwa mtu, nafsi, utu, sio tu sasa kitu, sio tu kama kakusudio, sio kama kakitu kawazo. Hiyo logos, hilo neno limekuwa referred, limerejewa kwamba anazungumzwa mtu. Ina reference to a person. Ametumia wakati wote kwa kutumia preposition him, kiwakilishi yeye. Kwa anasema all things were made by him, vitu vyote vilifanyika kwa yeye, and without him, na pasipo yeye akifanyika chochote kilichofanyika. Alafu mstari wa 4, in him was life, ndani yake ndimo ulikuwa uzima, and the life was the light of men. Kwa unaweza kuona ameelezea hapo mbele kwamba hilo neno ameelezea kama uzima, na huo uzima ameelezea kama nuru ya watu. Kwa neno hilo ameelezea kama uzima, na huo uzima ameelezea kama nuru ya watu. Haleluya. Haleluya. Kwa tumesema kabisa kwamba hilo neno hapa anasema hapo mwanzo kulikuwapo neno, hiyo term neno ameelezea mbele kama uzima, na ambao pia amesema ni nuru ya watu. Sasa tumejifunza kwamba kanuni nzuri ya kujifunza na kuelewa maandiko ni kusoma kwa muktadha. Usisome kama mstari kamoja ukaondoka. Sura na mistari havikuwepo wakati wa uandishi wa vitabu hivi. Sura na mistari vimeongezwa baadaye. Kwa unapomsoma Yohana anapoanza moja na flow mawazo yake, usiishie hapo. Ukitaka kuelewa vizuri anachokisema unaendelea mbele. Tumeishia mstari wa 5, twende wa 6. Anasema hivi katika mstari wa 6 hadi kwenda wa 9 pale anasema hivi: palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Anza kuona hii. Kuna vitu vya msingi hapa. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru. Kwa nuru hapo katika context amezungumzwa nani? Neno. Tuko pamoja? Huyo neno ambaye alikuwa Mungu. Logos. Okay. Bali alikuja aishuhudie ile nuru. Anasema alikuja ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Kwa Yohana alikuja aishuhudie nuru ili wote wapate kuamini kwa yeye. Anasema huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kwa nuru ni personified, ni mtu. Anasema amtiaye nuru kila mtu. Kwa unaweza kaelewa Yohana anaeleza kutoka katika maelezo ya Musa ya kitabu cha Mwanzo 1. Anasema akija katika ulimwengu, alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako. Hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Tuko pamoja? Kwa hiyo anatumia maneno hayo. Kwa unaweza ukaona kwamba Yohana huyu mbatizaji, nabii, alitumwa na Mungu kwamba aweze kubeba au kuleta ushuhuda juu ya neno ama nuru. Na Mathayo na Luka katika maelezo yao katika vitabu vyao wameweza kuandika habari ya kweli huu kuhusu Yohana Mbatizaji. Unaweza kaangalia kwenye kitabu cha Mathayo 11:7 mpaka 10. Mpaka 10 ambapo wameandika kuhusiana na nabii Yohana, na Yesu akashuhudia kwamba hapana aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Lakini katika manabii wote wazaliwa, anasema katika wote wazaliwa na mwanamke hakuna aliye mkuu kupita Yohana Mbatizaji. Na kimsingi akasema aliye mdogo ni mkuu kuliko yeye. Pia unaweza kuangalia Luka 7:24 mpaka 28, anazungumza kuhusu hiyo, na akasema kwamba katika wote waliozaliwa na mwanamke hakuna aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, naye akazungumza hivyo. Sasa ukiangalia kutoka katika mazungumzo ama maelezo ya Yohana, hapo tuna Yohana na Yohana Mbatizaji, usichanganye madesa. Yohana Mtakatifu ama anaitwa Yohana Mtakatifu Yohana aliyeandika hichi kitabu cha Injili ya Yohana ni mwanafunzi, ni mmoja wa wanafunzi 12 wa Yesu. Yohana Mbatizaji ni yule aliyekuwa anaendesha ubatizo katika Israeli, yule aliyetumwa kuandaa njia ya Bwana. Kwa tuna Yohana aliandika kuhusu Yohana, kwa usichanganye. Kwa Yohana hapa katika maelezo yake kwenye sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 9 tunaona kwamba Yohana Mbatizaji ni mwakilishi wa manabii wa maandiko matakatifu ambao walitabiri kuhusu Kristo. Anaposema kwamba alikuja, anasema alituma mtu kutoka kwa Mungu jina lake Yohana ili ashuhudie kweli. Maana Yohana ni nabii. Kazi yake ilikuwa kushuhudia kweli. Kweli hiyo ni nani? Kristo. Kwa Yohana anawakilisha manabii wote wa Agano la Kale au wa maandiko matakatifu. Anasema kulikuwa kuna mtu ametumwa kutoka kwa Mungu jina lake Yohana. Anasema huyo alikuja ili ashuhudie ile nuru ili watu wote wapate kuamini katika yeye. Anasema yeye hakuwa nuru halisi, lakini alikuja ashuhudie nuru Ili anasema alikuwako nuru halisi aje katika ulimwengu amtie nuru kila mtu akija. Anasema alikuwapo nuru halisi akija katika ulimwengu amtie nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kwa hili neno hili witness ama kwenye mstari huu wa 7 ambapo anasema kwamba huyo alikuja ili aishuhudie ile nuru. Linatokana na neno la Kigiriki matulia, ambao pia ni hilo yenyewe ni nomino linalokuwa na maana ya ushuhuda, lakini neno ambalo ni kitenzi ni matuleo ambalo linamaanisha kutoa ushuhuda. Linatokana na neno matulia. Kwa sasa ukiangalia hapo unaweza ukaona kwamba huyu Yohana Mbatizaji, John the Baptist, na manabii wote katika maandiko matakatifu walikuja ili kuweza kuishuhudia nuru, the logos, neno, nuru ambaye ni neno ama logos. Kwa kazi ya manabii wa Agano la Kale ambao pia imeweza kuwakilishwa hapo vema na Yohana Mtakatifu aliyekuja kuishuhudia nuru, ilikuwa ni kusema kwa habari ya Kristo ama kushuhudia ama kuweka ushuhuda juu ya Kristo. Kwa hiyo manabii sio nuru, lakini wabebaji wa nuru, yani waliokuwa wamebeba, wamekuja kuishuhudia nuru, the bearers of the light. Kwa kama ambavyo unaona kwamba anasema Yohana anasema kwamba yeye hakuwa nuru halisi, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kwa manabii wote katika Agano la Kale hawakuwa nuru halisi, ila walikuwepo ili waishuhudie ile nuru. Kwa maneno mengine ni kwamba katika matamshi yao katika matamshi ya manabii, katika nabii za manabii katika Agano la Kale kulikuwa na nuru, logos. Kulikuwa na neno, kulikuwa na kulikuwa na ushuhuda juu ya Kristo. Kulikuwa na ushuhuda juu ya Kristo. Sasa ukiangalia pale anasema kwamba mstari wa 9 ni vizuri kuangalia hapo wa kitabu cha Yohana, anasema kwamba kulikuwako nuru halisi. Sasa ni vizuri kuona hili, kulikuwako nuru halisi. Anasema there was a true light. Ili neno true ama halisi limetokana na neno la Kigiriki alethinos, na lilitumika mara nyingi katikati ya lilitumika katika mara nyingi kwa ajili ya kuweza kulinganisha kati ya kitu ambacho ni cha muda mfupi na kile ambacho kinadumu milele, kinachodumu, yani ambacho ni cha milele. Kwa neno alethinos aliko na maana ya kutaka kuonyesha kwamba hiki ni cha uongo na hiki ni cha kweli. Liko katika kuweza kuweka ulinganifu kati ya kitu cha muda na kitu ambacho ni cha milele. Yesu alifundisha pia kwa kutumia hili neno hata katika kile kitabu cha Yohana 4:23 aliposema kwamba anasema saa ipo nayo ni sasa ambapo waabudu halisi. Ile neno true worshipers ni neno alethinos. Sio kwamba kuna waabudu wa uongo, kwamba katika Agano la Kale sasa wale walikuwa waabudu wa uongo. Hapana. Ni kwamba ibada katika Agano la Kale ilikuwa ni kivuli. Kwa maana yake ilikuwa ya muda, sio ya kudumu. Kwa anapozungumza true worshipers anatumia neno alethinos, inazungumza katika habari ya kile ambacho ni cha milele, kitu ambacho ni chenyewe sasa ni halisi. Kwamba kingine ni kivuli, kingine ni halisi, na halisi ndicho kinachokaa milele. Umeona eh? Kwa unaweza kaona hapo. Na ukiangalia katika context ya kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 14, ambapo mbele huko mstari wa 24, 23 na 24 ndio patumia neno hilo waabudu halisi, true, au akatumia neno alethinos, utaona kwamba kwenye kuanzia mstari wa 10 hadi wa 10 na wa 14, kwenye ambayo ni muktadha wa hiyo sura ya 4, Yesu alikuwa anafundisha kuhusu uzima wa milele. Alikuwa anafundisha kuhusu wokovu. Alikuwa anafundisha kuhusu ukombozi. Anaposema ya kwamba maji yale ambayo nitampatia, labda nisome mstari wa 14, sije tuka tumefunika funika tu kombe na namna fulani kaa giza. 4:14. 4:14 anasema, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Kwa hiyo hapa Yesu anazungumza kilicho halisi ambacho kinadumu milele. Maji nitakayompa mimi. Maana kuna watu walikunywa maji lakini hayo maji hayakuwapa uzima milele. Kuna watu wakati fulani, kama unakumbuka, kuna watu walitaka maji na Musa amedokumenti muujiza wa maji. Walikunywa maji lakini walikufa. Lakini Yesu anasema maji nitakayompa, mtu yule ambaye mimi nitampa maji, hayo maji anasema kwamba hataona kiu milele. Maana yake ni kwamba anasema hayo maji yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima milele. Sasa ni maji gani ambayo mtu akinywa haoni kiu? So hayazungumzi maji, hazungumzi Yesu hapo kwa ufunuo, hazungumzi plain language, anazungumza lugha za picha. Kwa alieleza pia katika sura ya 3 akimfundisha Nikodemo kwa kutumia maji. Anasema mtu asipozaliwa Kwa maji na kwa Roho. Kwenye ile Yohana 3:5 mpaka 8. Hiyo utasoma. Ambapo kwenye muktadha wa sura ya 3 anazungumza kwenye mstari wa 16 akielezea hicho kitu kama kupokea uzima wa milele. Yaani kuzaliwa kwa Roho ambako ndiko kuzaliwa kwa maji ambako ndiko kuzaliwa kwa Roho, anakuelezea kama kupokea uzima wa milele. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa katika yeye. Kwa unaweza kaona context ya kitabu cha Yohana 3 sura ya 3 anazungumzia uzima wa milele katika kwa imani katika Kristo Yesu. Ndio hiyo amezungumza kuzaliwa kwa maji ama kuzaliwa kwa Roho. Ndio hiyo maji pia kwa anakuja kuzungumza kama nitampatia mtu maji. Hazungumzii maji ya kisimani. Hazungumzii kwenda kumdumbukiza mtu pia kwenye maji. Hapana. Anazungumza kwa habari ya kuzaliwa kwa Roho. Kwa hiyo Yesu anaelezea wokovu kama kuzaliwa kwa Roho. Kimsingi akaelezea mbele kama uzima wa milele. Kwa mtu kuzaliwa mara ya pili ama kuzaliwa kwa Roho ndio kitu kinachoitwa uzima wa milele. Ni changamoto kwamba mtu anaposikia uzima wa milele anafikiria ni kitu kingine. Anaposikia habari ya kukaliwa na Roho wa Mungu anafikiri ni kitu kingine. Anafikiri kuzaliwa mara ya pili pia ni kitu kingine. Anafikiri kuzaliwa kwa maji pia ni kitu kingine. Kwa hii inachanganya. Kwa mtu anafikiri kwamba uzima wa milele atakuja kupata baadaye, ila leo ameokoka. Kuokoka ndio kuzaliwa mara ya pili. Kuokoka ndio kukaliwa na Roho wa Mungu ndani yako. Kuokolewa ndio huko kuwa na uzima wa milele. Ndio huko kupokea uzima wa milele. Ni terms zile zile zikitumika tu tofauti tofauti. Umeona? Kwa Yesu anaeleza kwa habari ya kuzaliwa kwa Roho kama uzima wa milele. Na anazungumza pia kwa kutumia neno hilo hilo kwenye Yohana 6:32. Angalia anachokisema kwenye Yohana 6:32. Yohana 6:32. Anasema hivi, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, anawaambieni, siye Musa. Unajua tunasema Musa, Yesu alifundisha wakati wote toka Musa. Sikiliza anachokisema. Amini amini nawaambia. Sikiliza fundisho la Yesu hapa kutoka Musa. Siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kupa ulimwengu uzima. Si unapata kuona hiyo kitu. Yesu anaanza kufundisha hapa kutoka kwenye kitabu cha Kutoka, kwenye vitabu vya Musa ambapo Musa aliwapatia. Ngoja nikusomee Kutoka 16 10, hii ni historia ya Kutoka 16 11 mpaka 18. Kutoka 16 Kutoka 16 11. Maneno msamiati wa Yesu ni msamiati wa Musa. Kutoka 16 11 mpaka 10 na ngapi? Mpaka 18. Ndio maana tukasema waandishi wote na wahubiri wote wanapata wanakopa maneno, ama Musa ana set pattern na vocabulary na expression ambazo zimetumika kuzungumzia ahadi ya Mungu ya uzima. Hasa angalia kutoka kwenye kitabu hicho cha Kutoka sura ya 16 mstari ule wa 11 kwenda ule wa 18. Anasema hivi. 16:11. Anasema Bwana akasema na Musa akinena, nimeyasikia manunguniko ya wana wa Israeli, haya asema wa Israeli, haya sema nao ukinena, wakati wa jioni mtakula nyama na wakati wa asubuhi mtashiba mkate, na ninyi mtajua kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ikawa wakati wa jioni kwale wakakaribia, wakakifuniza kituo, na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo. Na ulipoinuka ule umande ulikuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso wa bara kitu kidogo kilichovilingwa, kidogo kama sakitu juu ya nchi. Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, ni nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndio mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Hebu sikia sasa, ndio mkate. Hebu sikia Musa anachosema, anawaambia ndio mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Yesu anakuambia kwamba Musa hakuwapa mkate kutoka mbinguni. Musa hakuwapa chakula kutoka kwa Baba. Si unaelewa? Yaani unatakiwa kuelewa. Sasa utasema anapingana na Musa. Apingani na Musa, anaelezea concept ya Musa hapa. Musa amedokumenti hii miujiza. Tumesema kwamba Musa kuandika vitabu vyake kama mwanahistoria. Kazi ya Musa aliyokuwa anafanya katika kudokumenti na kuandika maandiko haya ni kufundisha Israeli habari ya wokovu, kufundisha Israeli imani katika Kristo, kufundisha Israeli ahadi ya uzima katika Kristo kwenye ufufuo. Umeona? Anawaambia hivi, okoteni ninyi kitu hicho kila mtu kama ulaji wake ulivyo, Kichwa pishi kama hesabu ya watu wenu ilivyo, ndivyo mtakavyokula kila mtu kwa ajili ya hayo walioko hemani mwake. Wana wa Israeli wakafanya hivyo, wakakota wengine zaidi, wengine kupungua. Nao walipoipima kwa pishi, yeye aliyekuwa ameokota kingi akubakiwa na kitu, na yeye aliyekuwa ameokota kichache akupungukiwa na kitu. Wakakota kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Sijui unaona hiyo story. Na ndio hapo ambapo baadaye Musa anakuja kuwafundisha, na hapo fundisho nyuma ya kuwapa mana, anawaambia kwamba Mungu aliwapatia mkate, aliwapatia mana jangwani ili awatoe. Anasema kwamba kwa maana mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Maanake kulikuwa na somo nyuma ya muujiza wa mana, ambapo wana wa Israeli hawakutakiwa kubaki na muujiza, bali wapaswa kuangalia neno lilikuwa linatamkwa nyuma ya muujiza. Maanake nyuma ya muujiza wa mana kulikuwa na ahadi ya uzima katika Kristo Yesu. Kwa hiyo anawaambia kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, kwamba msibaki katika mkate huu ambao mnakula unatoka chooni unaharibika, bali mpate kuishi kwa maneno yanayotoka kwenye kinywa cha Bwana. Sasa angalia kile kitu ambacho Yesu alichokuwa anawaambia hapo. Na kimsingi labda nikuonyeshe hapo, unaweza kusema kwamba nimetoa maneno yangu mwenyewe. Kitabu cha Hesabu sura ya 11:6, kitabu cha Hesabu sura ya 11:6. Hiyo huo mkate ambao ndi mana umeelezewa zaidi, kitabu cha Hesabu 11:6. Hesabu, twende pamoja, fungua na mimi na wewe unafungua. Watu wanaingizwaga mjini kwa kutofuatilia maneno, mtu anasoma wewe usomi. Kitabu cha Kutoka, Hesabu 11. Samahani, Hesabu 11 mstari wa 6. Hesabu 11. Oi. Sawa, 11 mstari wa 6 anasema mpaka wa 8 anasema, lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hakuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Na hiyo mana ilikuwa mfano wa chembe za mtama, na kuonekana kwake kulikuwa kama kuonekana kwake bedora. Watu wakazunguka zunguka na kuikusanya, kisha wakaisaga kwa mawe ya kusagia au kuitwanga katika vinu, kisha wakaitokosa nyunguni na kuandaa mikate, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya mafuta mapya. Unaona hiyo kitu eh? Sasa hii inaeleza kwa nini Yesu alifundisha kwamba mkate ambao Musa aliwapatia haukuwa mkate wa kweli, was not the true bread. Angalia maneno ya Yesu baada ya yule mstari tuliotoka kusoma, Yohana 6 pale. Yohana 6. Ukumbuke hii mana wamekuwa wanakula wana wa Israeli miaka yote ile, lakini walikufa. Na wao wakafikiri kwamba Musa aliwapa chakula kutoka mbinguni. Lakini Yesu anawaambia maneno hayo. Tuliangalia pale Yohana 6:30 na ngapi? Na 2, aliposema kwamba ilikuwa ni Yohana 6:32, yes. Yohana 6:32 aliposema kwamba 32 akawaambia hivi. Yesu akamwambia, amina amina nawaambia, siye Musa aliwapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Maana mkate ulikuwa ni figure of speech, ukielezea nani utaanza kujaza. Sasa kwa maana chakula cha mbinguni ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kupa ulimwengu uzima. Kwa kuna chakula kishukacho kutoka mbinguni kiupacho ulimwengu uzima. Mtu hataishi kwa mkate tu, hataishi kwa mana tu, bali kwa kila neno tokalo katika kinywa cha Bwana. Sasa angalia mstari wa 49, anaeleza vizuri. Anasema hivi. Baba zenu walila mana jangwani wakafa. Umeona anavyofafanua sasa? Baba zenu walila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Kwa Yesu anajinasibu kwamba yeye ndio mkate ushuka kutoka mbinguni, kwamba mtu akila asife. Maanake unaishi milele. Ndio maana tunasema wokovu sio wa siku mbili. Wokovu ni wa milele. Mtu unapohubiri wokovu kawa siku tatu, unahubiri wokovu mwingine. Wokovu katika Kristo sio kitu cha siku mbili. Ukionja tu huo mkate, my friend, umekosea sana. There is no dying. Hata ukijitia fundi unataka kufa, hautakufa kamwe. Sasa mtu akila chakula ataishi milele. Na chakula nitachotoa mimi, anafafanua sasa hicho chakula kwamba sio mkate boflo. Ninachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Ndicho kitu alichokifanya msalaba. Ni uhai wangu. Sio damu ya kunywa, ni maisha yake. Ni maisha yake kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Unaona, ndio maelezo ya Yesu kuhusu mkate aliozungumza Musa. Baada ya kuwa wamekula mana, hawa jamaa walikufa physically. Kwa hiyo haikuweza kuwapatia uzima. Na kwa maana hiyo haikuwa chakula kutoka mbinguni. Kwa sababu kila mtu anayekula chakula kutoka mbinguni anaishi milele. Kwa hiyo Yesu anaelezea kwamba yeye ndiye mkate unaoishi ambao umeshuka kutoka mbinguni. Na kwenye context ya maelezo anasema pale 47 anasema hivi, kwenye 47 anasema hivi: Amini amini nawaambia, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Sasa unaweza ukaona context ya maelezo. Anaposema yeye aaminie yuna uzima wa milele, alafu anasema kula chakula. Maana habari ya kula mkate ama kula chakula ni habari ya kuamini katika maneno yake. Ni habari ya kuamini katika message yake. Ni habari ya kuamini kwamba yeye ndiye anachukua dhambi ya ulimwengu. Yeye ndiye anayekufa msalabani kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu na kufufuka ili sisi tuweze kuhesabiwa haki. Kwa kula ni lugha ya kibibilia. Ndio sababu unapoenda kusoma kitabu cha Mwanzo unaona maneno kwamba akala tunda, akala sijui nini. Usije ukafikiri matunda waziwazi walienda kula wakatafuna. Inazungumza kwa habari ya kupokea, ya kuamini. Ni habari ya maneno, kusikia maneno ama kuamini katika maneno. Ni habari ya kupokea message, ni habari ya kuamini. Anaposema kula mwili wangu azungumzi kuula mwili wake wa damu na nyama. Kunywa damu yangu azungumzi kunywa. Hapana, ni kuamini katika maneno yake yanayohusisha kazi anayokwenda kuifanya. Haleluya. Bila shaka unaweza kuona kitu ambacho kinazungumzwa hapo. Tumeona kwamba anasema kwa habari ya kula na kunywa, na amesema katika context kwenye huo mstari wa 47 tumeona pale anachambua, anasema kwamba amini amini nawaambia, yeye aaminie yuna uzima milele. Alafu ndio mimi ndimi chakula cha uzima, baba zenu walila mana jangwani wakafa, hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni na milele kama hayo. Kwa anazungumza kuamini katika yeye, yani kuamini katika ufufuo wake kutoka katika wafu. Na ndio sababu aliendelea mbele kwenye ule mstari wa 63 akaeleza pale maneno zaidi, akasema kwamba Roho ndiye itoaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa maana yake alikuwa anafafanulia sasa kwamba siwaambii mle mwili wangu, maana alikuwazika aliposema mle mwili na damu yangu. Akaona sasa na pepo, tunakulaje mwili wake? Na ndivyo ambavyo watu wanasoma vitabu vya Agano la Kale. Unasoma kwa moyo wenye utaji, moyo wenye usio wa kuamini. Soma kwa macho ya imani katika Kristo. Ona kwamba maandiko yale yanamzungumza Kristo. Kwa anasema kwamba maneno niliyosema na ninyi ni roho na tena ni uzima. Kwa sababu mwili haufaidii kitu. Kwa hiyo sio issue ya mikate, sio issue ya mwili wangu, sio issue ya damu, sio issue ya maji. No, ni issue ya kuamini katika kile ninachokisema. Hayo maneno ukiyaamini ni roho na tena ni uzima. Kwa kimsingi Musa, mkate ambao Musa aliwapatia wakala, ule muujiza ulikuwa ni kuweka picha au kuprefigure Kristo. Ulikuwa ni wa kuweka sura ya picha, yani kuwa kivuli cha Kristo ambaye ndio mkate wa kweli, true bread. Kwa lile neno umeliona tena tumetumia alethinos, true bread. Kwa mkate wa Musa haukuwa true bread, sio kama ulikuwa wa uongo, ulikuwa temporary, ulikuwa wa muda, si chakula kinachompa mtu uzima wa milele. Ndio maana kilikuwa kinaharibika, kesho tena unachukua kingine. Maana mkate wa Musa ulikuwa kivuli kuongelea Kristo, kuongelea uzima katika Kristo ambao ndio wa kudumu. Kwa sababu mimi ndimi mkate wa kweli. Na ile neno ukumbuke tena, alikuja nuru halisi, yani nuru, kwa sio kwamba Yohana nuru ya uongo, hapana. Nuru halisi, alethinos, maana yake ni nuru inayodumu milele. Kwa true bread, true right, maneno true, true ni neno alethinos, ikiwa inamaanisha ya kwamba ni kivuli na ile nyingine ni halisi, ama hii ni ya muda na kingine kinadumu milele. Kwa hiyo Yohana alifundisha kwamba Yohana Mbatizaji hakuwa true light, hakuwa nuru halisi, akiwa na maana ya kwamba hakuwa anamaanisha kwamba Yohana ni feki, lakini kwamba huduma ya Yohana ilikuwa ni kwa ajili ya kubeba ushuhuda juu ya Masihi kwa ajili ya Israeli. Unaona? Kwa hiyo ndio maana kwenye muktadha akazungumza kwamba kulikuwa na mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ajili ya ushuhuda ili ashuhudie ile nuru, ili watu wote wapate kuamini katika yeye. Yeye hakuwa nuru, lakini alitumwa aishuhudie nuru. Kwa hiyo Yohana anaandika kwamba Bwana wetu Yesu Kristo kwamba alifundisha ukweli huo huo kuhusu Yohana Mbatizaji kwenye sura ya 5. Unapozungumza Yohana, Yesu pia alifundisha kuhusu Yohana Mbatizaji kwenye sura ya 5 ya kitabu cha Yohana mstari 35 hadi 36. Naomba nisome hapo tunapokuwa tunamalizia jioni yetu ya leo.
Yohana 5:35 kwenda 36. Yohana 5:35. Yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa. Anamzungumzia Yohana. Nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda. Lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazotenda zanishuhudia kwamba Baba amenituma. You see that? Kwa hilo neno nuru ambalo limezungumzwa pale, anasema alikuwa nuru. Hapa amesema, anamtaja Yohana, anasema lakini ushuhuda nilionao, anasema yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda. Anasema he was a burning and a shining light. Kung'aa, shining light, burning and a shining light. Yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa. Taa iwakayo na kung'aa. Kwa hilo neno hapo shining light, kung'aa, ni neno lutinos ambalo linakuwa linazungumzia, of course linaongelea stand ya taa. Kwa hiyo kimsingi sio taa yenyewe, ni stand ya taa, kitu ambacho unaweka taa juu yake. Unachoweka kwa lugha nyingine, kwa kiini, Yesu alimuelezea Yohana kama burning or shining lamp stand, yani taa, kinara cha taa kinachong'aa. Umeona, kinachong'aa. Na lile neno kwa muda, of course inazungumzia majira kwamba kipindi fulani ambacho ni kifupi cha muda. Ndio maana tukasema ya kwamba neno true ni kinyume cha iliyo ya muda. True ama kweli inamaanisha, kwa maana ile alethinos inamaanisha kile kinachodumu milele. Kwa tofauti ya Yohana na Yesu ni hiyo, kwamba Yohana ni lampstand, ni kinara cha taa inaong'aa, kinachong'aa na cha muda tu, lakini yuko nuru halisi ajaye katika ulimwengu akimtia nuru kila mtu. Yohana 1:4 anasema kwamba ndani yake ndimo ulikuwa uzima na huo uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa ukiangalia neno nuru hapa linalozungumzwa kwa Yesu sio shining light inayozungumzwa kwa Yohana 5:35. Kule light iliyozungumzwa pale kwenye Yohana 5:35 ni hilo neno lochnos ambayo tumesema linazungumzia kinara cha taa. Wakati neno nuru katika Yohana 1:4 ni neno phos, P-H-O-S. Light pale neno nuru katika Yohana 1:4 anasema ndani yake ndimo ulikuwa uzima na huo uzima ulikuwa nuru ya watu. Ile neno nuru neno phos, P-H-O-S, ambayo linamaanisha source of illumination itself, yani chanzo chenyewe cha nuru. Kwa maneno mengine, Yohana na Bwana Yesu walimuelezea Yesu, yani yeye, kama nuru. Wakati Yohana na manabii wa Agano la Kale ni wale wanaobeba ushahidi juu ya hiyo nuru, au wanaobeba ushahidi kuhusu nuru katika dispensation tofauti tofauti, katika wakati tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio ukweli huo ambao pia Yohana ameusema kwenye kitabu chake cha Ufunuo kuhusu hilo ambalo walifanya manabii wa Agano la Kale. Ukumbuke Yohana naye ni nabii wa Agano la Kale, ni nabii wa mwisho katika Agano la Kale. Kwa hiyo Yohana manabii wa Agano la Kale wanasimama pamoja kama mashuhuda ama mashahidi juu ya ile nuru. Wao sio nuru halisi, ila wanashuhudia, wamebeba ushuhuda wa nuru. Kwa hiyo katika unabii wao kuna logos, kuna neno, kuna neno, kuna neno, kuna ushahidi juu ya Kristo. Angalia Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 20. Ufunuo wa Yohana sura ya 19, no, mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 10. Anasema hivi, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Sikiliza, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Nasema kwamba the testimony, for the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Is the spirit of prophecy. Kwa hiyo maana yake ushuhuda wa Yesu ndio roho ya manabii. Maana katika manabii, katika unabii wao utakutana na ushuhuda wa Yesu. Kuna logos hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Kwa unaona ushuhuda wa Yesu tangu mwanzo mpaka manabii wote. Kuna ushuhuda wa Yesu. Na ndivyo mitume pia walivyofanya na kufundisha katika vitabu vyao. Angalia Paulo anavyoanza kusema katika Warumi 1:1, Warumi 1:1, Warumi 1:1. Paulo anasema, Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Kwa injili ambayo Paulo alikuwa anahubiri sio injili mpya, sio injili aliyofundishwa kwa maono, ni imo katika manabii, kwa vinywa vya manabii wake Mungu alikwisha kuiahidi. Kwa sio habari ya leo, injili sio habari ya leo. Injili ni ahadi ya Mungu tangu kitabu cha Mwanzo. Yaani anasema Anafafanua hiyo Injili, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya Utakatifu na kuwafufua wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa wote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Umeona hiyo eh? Angalia tena Ibrania 1:1. Angalia tena Ibrania 1:1 pale. Ibrania 1:1. Wow. Ibrania, where is Hebrews? Okay, here. Ibrania 1:1. Thank you. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Oh. Kwa yeye alifanya ulimwengu. So you can see wanavyofundisha. Angalia Petro wa kwanza 1:10 mpaka 11. Petro wa kwanza 1:10 mpaka 11. Petro wa kwanza. Waraka wa kwanza Petro 1:10 mpaka 11. Sasa katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikiria ninyi. Kwa maana yake katika unabii wa manabii kuna habari za neema zinazofikia sisi. Sasa wewe unasomaje manabii alafu unapata torati? Wewe unasomaje manabii alafu unapata sheria na maagizo, au unapata kukomboa mzaliwa wa kwanza, ama unapata kukomboa ardhi, ama unapata kusafisha nyota? Kusoma vibaya ndiko kunaleta watu mafundisho potofu ya kusafisha nyota. Uliona wapi Yesu anasema kwamba naenda kusafisha nyota Galilaya? Ama uliona wapi mitume anasema kwamba sasa ninakuja kufanya semina, naomba wote mje ili nisafishe nyota mpate kutakasika? Hiyo ni wrong interpretation of scriptures, ni usomaji mbovu wa Biblia, na ndio maana tukasema kwamba kusoma, kutafsiri vibaya maandiko ni kutokuamini kwenyewe. Sasa utashangaa kwa sababu kama wewe umesoma maandiko na kuamini ni Kristo anazungumzwa, umeamini hivyo, utaaminije kwamba muamini katika Kristo anahitaji kusafisha nyota? Maana yake wewe ulisoma kwa kutokuamini. Yaani hukuwa umeamini katika Kristo hata kuona kwamba Kristo ndiye dhabihu ya mara moja na milele, Kristo ndiye baraka kwa mataifa yote, Kristo ndiye mwanzo na mwisho. Yaani hujaona hilo. Kwa maana yake hujaamini. Umesoma ukiwa na utaji, na ndio maana umepata kusafisha nyota, ndio umepata chumvi, ndio umepata na makorokoro mengine ambayo sio kwa jinsi ya Kristo. Kwa anasema kwamba walitafuta habari za mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliohubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Kwa maana yake hiki tunachokihubiri leo kilihubiriwa tayari na manabii. Angalia pia Petro wa pili 1:19 20 hadi 21. Petro wa pili tulikuwa tumeangalia wa kwanza. Petro wa pili ngapi? 1:19, 1:19. Nasi tunalia neno la unabii lililo imara zaidi. Maanake hatuongei mambo kutoka juu juu, ambalo mkiangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka tutapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyo yenu, mkijua neno hili kwamba kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Kimsingi hapa sio kama apendavyo mtu fulani. Right interpretation ni kwamba unabii ambao unakuwa unatoka kwa mtu, yani unakuwa na source katika mtu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. You see that? Lakini pia unaweza kaona katika Luka, tumeangalia hiyo na haina haja kurudi pale kwenye Luka 24:25 mpaka 47, ambapo anaonyesha kabisa kwamba anaambia kwamba haya ndio niliyowaambia nilipokuwa nikale pamoja nanyi, ya kwamba lazima yatimie yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi. Umeona? Kwa maana yake ni kwamba ujumbe wa manabii ni Kristo. Maana yake ni kwamba chochote ambacho unakiona katika message ya Kristo, nyuma yake ni Musa na manabii. Unachokiona katika nyaraka maana yake ni maelezo ya Musa na manabii wote. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema, inatosha kusema kwamba Yohana alifundisha kwa kutumia neno. Hapo mwanzo kulikuwapo neno. Hii neno ama logosi ilikuwa ni katika kuelezea fact ya kwamba Yesu Kristo ndiye yeye ambaye alitabiriwa na manabii. Ndiye logos of God. Kwa katika maandiko ya manabii kuna ujumbe huo. Kwa yeye alikuwa anafundisha kwamba Yesu Kristo ndiye aliyetabiriwa na manabii. Alikuwa prophesied about the prophecy of God katika Agano la Kale la vitabu vya nini? Vya Biblia. Kwa maneno mengine, Yohana huyu alifundisha kwa kutumia neno logos ama neno kuelezea Mwanzo 1:1 mpaka 3. Kuelezea Mwanzo 1:1 mpaka 3. Alitumia neno. Na kwa hivyo basi kuna ushahidi kwamba Kile ambacho Yohana alimaanisha ni kwamba Yesu Kristo ndiye utimilifu wa ahadi ya Mungu, yani mbingu na nchi. Sasa hapo ndipo tutapokuja kuendelea vizuri kesho kuanza kuchimba. Nataka kuweka hili jambo vizuri kwamba kwa maneno mengine Yohana alifundisha kwa kutumia neno item logos ama neno, hapo mwanzo kuliwepo neno, katika kuelezea Mwanzo 1:1 mpaka 3, ambapo wasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa sana. Kuna ushahidi kwamba sasa alichomaanisha Yohana ni kwamba Kristo Yesu ndiye utimilifu wa ahadi ambayo Mungu aliifanya au aliitoa ya mbingu na nchi. Kwa unaposoma hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, is a promise. Maana yake ni kwamba Yesu Kristo ambaye ni neno aliyekuwepo toka mwanzo ndio utimilifu wa ahadi ya Mungu ya nini? Ya mbingu na nchi, ya uzima kwa watu. Sasa huyo nuru ndiye sasa ndani yake ulikuwa uzima na uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa the life of man, heaven and earth, the light shining out of darkness.